Wakati fulani Yesu Kristo alipokuwa akizunguka kwenye mitaa ile na kuhubiri neno la Bwana, watoto walikuwa wakimjia. Waliomzunguka wale watu wake, wanafunzi wake, wakawa wanawazuia watoto wasimsogelee Yesu Kristo, kwa sababu aliuona utukufu na mamlaka na cheo kikubwa na kibali ambacho Mungu amewapa watoto. Aliwaambia, wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Alikuwa na imani kwamba watoto hawa watakapokuwa karibu na yeye watapata baraka, watapata upako, watapata kila kitu ambacho yeye anastahili kukitoa kwa watu, na mwisho wa siku watakuwa watoto wema, watakuja kulisaidia taifa. Laiti Yesu Kristo asingekubali sisi tumsogelee, asinge akasema wacheni hao watoto waende huko, maana hawana nafasi pekee kwa Mungu. Leo tusingekuwa wabunge, tusingekuwa mawaziri, tusingekuwa wawakilishi, tusingekuwa mabalozi, tusingekuwa hata wachungaji na wainjili wa kuweza kusimama mbele yenu tukasema jambo. Lakini yale maneno tu ya Yesu kusema wacheni watoto waje kwangu, maana alijua kwamba watoto wale wakikua wanakwenda kuwa ndio wainjilisti, wanakwenda kuwa ndio mapadri, wanakwenda kuwa ndio watumishi, wanakwenda kuwa ndio watu wa kuwatoa watu kutoka kwenye giza na kuwaleta kwenye mwangaza, wakajua zuri na baya. Nini maana yake? Maana yake tuwalinde watoto wetu, tuwakumbatie, tuwe nao vizuri, wasiharibiwe leo wakaja wakaleta athari baadaye. Hatuwezi katika dunia hii tukaishi na kizazi ambacho kimeshaharibiwa. Saikolojia, ukiwasoma wakina Lombroso kwenye educational psychology, wakati nasomeshwa ualimu, niliambiwa kitu kinachoitwa psychological affections kinaishi.
Neema ziendelee.